Zuchu ameweza kumtengenezea Diamond Platnumz keki ambayo ina maneno ambayo wananchi ni kama wanazidi kupandishwa hasira kutokana na kile ambacho wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba wasanii hawako upande wao, wasanii hawako upande wa wananchi. Sasa tukiwa katikati ya majonzi, yeye Zuchu kwa upande wake ameweza kumtengenezea keki Diamond Platnumz, na hii keki akaiandika kwamba pole na mabomu baby, pole na mabomu baby, mlipuko ninaoutaka ni wa mapenzi. Pole na mabomu baby, mlipuko ninaoutaka ni wa mapenzi. Manake anamwambia Diamond Platnumz kwamba pole kwa mabomu baby, pole na mabomu baby. Lakini Zuchu anasema mlipuko ambao yeye anautaka ni wa mapenzi. Mlipuko ambao sasa anautaka kutoka kwa Diamond Platnumz ni wa mapenzi. Penzi liwe tele, penzi liwe zito, penzi liwe lelelele. Ndo kitu ambacho Zuchu anakitaka kutoka kwa Diamond Platnumz, kwamba kama ambavyo mabomu yalikuwa akilipuka, basi mlipuko ambao Zuchu pia anautaka kutoka kwa Diamond Platnumz ni wa mapenzi, kitu ambacho watu wamekuja na kuanza kuwashambulia hawa watu na kuonesha kwamba ni kweli hawako upande wa wananchi, kwa sababu Diamond Platnumz, nimetoka kuletea ujumbe, anasema omba Mungu asikupe mwanamke au mwanaume ambaye mnapendana tu, omba Mungu akupe mtu ambaye mnaelewana na wenye mtazamo sawa, mtazamo unaofanana. So maana yake Zuchu na Diamond Platnumz wote wana mtazamo sawa, ndio maana hata Zuchu pia ameweza kutumia hiki ambacho kimetokea nchini kama utani kwa Diamond Platnumz, kwa mpenzi wake Diamond, kwa kutengeneza keki, na hii keki yenye maneno kwamba pole na mabomu baby, mlipuko ninaoutaka ni wa mapenzi. Du.